Kidogo hali imekuwa afadhali ukilinganisha na nyuma, kuna unafuu kwa sasa, na hayo yote ni kutokana na juhudi za jeshi la polisi kufanya kazi yake. Lakini bado nawasisitiza, wasomesheni watoto, wapelekeni watoto kupunguza wahalifu wa baadaye. Badala ya yeye kujirahisishia kujipatia kipato kwa kukaba mtu, basi atafute pesa kwa kujumlisha, ili atumie ile njia inaitwa magazi juto. Kwa sababu watoto sasa hivi hawatumii magazi juto, wanatumia kukaba, na madhara yake ni makubwa sana. Kama unao sita na wote wanakaba, maanake wewe umekwisha, ukoo huo umeisha. Lakini kama umewapeleka shule sita na ukabahatika wawili watatu wakawa wasomi wazuri, huyu mwalimu, huyu askari, huyu nani, afadhali na mambo yako yatakwenda vizuri. Ila kama hauto yafanyia kazi hayo nayokuambia, mwisho wa siku utakuwa unatengeneza watu ambao wanakuja kutusumbua na tunahangaika nao. Bado hatuambizani katika suala la malezi, tumerudi nyuma. Juzi kati nilikuwa kazini, nimepita maeneo fulani, bado mnawaachia watoto usiku mpaka saa 3 wako wanakaa kwenye vibanda vya video. Wengine mpaka unaonea huruma ni mabinti wa miaka 12. Unamkuta yuko kwenye vibanda vya video anakaa na vijana mpaka 4 5. Huyo binti kama unamruhusu wewe mama anaenda kukaa kwenye vibanda hivyo, anakwenda kufanya kitu gani? Na wale vijana mle wanafanya nini? Maana yake na wewe mwenyewe umejitolea katika kuharibu yule mtoto. Mtoto mdogo unamwagiza akafuate season saa 3 usiku. Season hiyo ya saa 3 usiku si uifuate wewe? Au kuna season nyingine labda tofauti na hizo ambazo mnafikiria? Kwa sababu yule binti namuuliza unafanya nini usiku, anasema mama ndio amemwagiza, haikumtaja baba. Ndio maana bado nasema kwamba akina mama bado tunarudi nyuma. Kwenye ishu ya malezi bado tunarudi nyuma, tuna changamoto. Licha ya kuwa tunawarudia rudia, lakini bado kuna changamoto. Na ndio namba moja ambao mnawatetea wale watoto wanakuwa wanaharibika. Kati ya sita ukiona moja ameharibika, achana naye, dili na wale watano waliobaki, huyo moja umpeleke gerezani. Wale vijana siku ile nilikuwa nawaambia msiruhusu mtoto kuingia, lakini 100% wengine wamenielewa. Nikipita mtaa huu nikazunguka kwenye hii njia na wakuta wameshafunga. Ni wachache ambao ndio hao ambao mnashirikiana nao ndio mnaoagizia watoto na mabinti zenu wanakaa mle. Basi we nenda kaangalia season hizo humo. Achana na watoto wakae nyumbani. Tunawaharibu watoto wetu wenyewe. Na wale ambao wanakaa pale kwenye lile nyumba ambalo halijakamilika pale chini pale, nyuma ya lile pagara, wale wanaokaa pale waambieni waache mara moja, kwa sababu maeneo yale tunafahamu wanakaa karibu na lile jiwe pale hapa, na nyinyi wenyewe mnafahamu wanapokaa. Uongo? Waambieni waache vile vikao vyao vya saa 4 asubuhi kuanzia saa 3 saa 4, na waache vile vikao vyao vya saa 12, 11 mpaka saa 2 usiku. Na lakini pia tukipita naye achana naye, usifuatilie, usihangaike kwa sababu umeruhusu akae kwenye kijiwe kile. Tunajua yawezekana wengine sio mtaa huu, yawezekana wengine wanatoka mtaa mwingine au kata nyingine, lakini endeleeni kutoa taarifa. Tutawapita nao usiku na mchana. Saa 8 usiku barabara hiyo anafanya nini? Waelimisheni, kaeni nao, waambieni waache uhalifu, wakasome, watumie magazi juto kujitafutia pesa. Nikiwaambia hivyo naamini mnanielewa.